Oye, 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 usitupige picha kabla tujakuruhusu kumevunja sheria, au sio bwana? Lakini mimi nikukumbusha kitu kingine pia, usisahau chungu cha zamani hii bana ni SNM 55 Bongo Tanzania, you can call me, au sio bwana? Jaco MC the Super Genius la hii ya bana, noma na nusu. So leo tuna story tatu za moto ambazo zimechukua nafasi. Oye, madogo madogo ya siku hizi nini ambao mnafanya muziki, msisahau kama mablaza zenu nini waliuza muziki kwa kupitia kanda nini. Sasa ninasema digital life, lakini usitupe chungu cha zamani kwa sababu bila wao nini nyinyi msingekuwepo. Nadondoka moja kwa moja kwa mtu mzima Ferooz, mwamba mmoja ambaye ana historia kubwa kinoma noma kwenye muziki wa Bongo Flava, na tunapozungumzia sasa hivi bado mwamba anaendelea unajua kufanya, lakini mimi ninachokumbusha kile kile tu kwamba tutakiwa tuheshimu juhudi za miamba. Leo nitakutajia listi ya ngoma saba ambazo mwamba Ferooz alifanya chorus humu ndani na mpaka leo zikisikilizwa design humu club nini na nini bado zinaendelea ku bang bang, you know? So namba moja, kuna ngoma moja inaitwa Mwanamkiwa featuring Kesari noma, lakini pia namba mbili ni Vumilia featuring University Corner. Namba tatu ni Twenzetu featuring Chege, yuko Temba, yuko YP, twenze twenze tukapiga noma na nusu tuka hizo. Lakini pia namba nne ni Mikasi featuring Abati Mangwea, Mchizi Mox na Love, unajua zile so mitungi mikasi, au sio? Lakini namba tano ni Simba Dume featuring Afande Sele, Afande Sele Simba kabisa huyu, Morogoro au vipi? Lakini namba sita ni kama ni Gangster featuring Chege yuko na Temba pale ndani. Namba saba ni Kusaidiaje featuring Professor J, Professor Jize. E bana, hiyo ni list ya ngoma saba ambazo aisha kufanya chorus mwamba huyo mtu mzima, au sio bwana? Ferooz, much respect to our brother. So bana, game ya Bongo Flava ipo kwa sababu yenu, so heshima nyingi sana. Lakini story ya pili, mtu mzima Adam Mchomvu. Leo bana, story ya pili inamhusu Adam Mchomvu. Najua leo tumeona tumpe mashavu moja kwa moja wa Big Bro kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ana talent. Nitakukumbusha kipindi mwamba yuko mtaani, utakumbuka Clouds kipindi hicho anasaka vipaji nini na nini, unajua. So rest in peace kaka yetu, baba yetu, najua Ruge Mutahaba ambaye alitazama vipaji mtaani na akaona kama design kama Adam Mchomvu ni akawa mwana akafanya vitu vikubwa sana. Mwamba ukimwangalia kama vile kama anaenda aendi nini, unajua noma na nusu, lakini mwamba ambaye pia anafanya muziki wa hip hop. Nitakukumbusha jambo la msingi kabisa ambalo ni kubwa ni kwamba kainua vipaji vya watu wengi sana. Kuna baadhi ya machaluko kauliza, wewe ni presenter nini ambaye amekuinspire? Akamwambia bwana, mimi kwa kweli bwana Adam Mchomvu nini Baba Johnny, so hivyo vitu kama hizo. So tunategemea kwenye maisha u icon, tengeneze history na kwa kitu kizuri sana. Nenda pale digital platform, fanya kutafuta ngoma yake inaitwa Sanjo au vipi, ngoma Sanjo, na lakini pia na video pia nini katupia hapo juzi kati miezi mitatu iliyopita, fanya una watch unajua zile, lakini fanya streaming and download au digital platform uko Deezer, Audiomack, unaona mzee, vitu kama hizo bana, noma na nusu ni Adam Mchomvu. E bana, story ya tatu inamhusu msanii Harmonize bana, kazungumza maneno ambayo ameibua hisia kubwa kinoma kwa mashabiki na maswali ni mengi, lakini hivyo so msanii wa Bongo Flava Harmonize ameibua gumzo mtandaoni baada ya kufunguka kuwa hataki kabisa kuhusishwa na madai kwamba Diamond Platnumz ndiye aliyemsaidia kwenye safari yake ya muziki. So kasema kwa uhusiano wao wa kikazi ulimalizika muda mrefu, hivyo hafurahii kusikia jina lake likitajwa kila pale watu wanapomzungumzia Diamond Platnumz. E bana, so Harmonize amefichua kwa kipindi cha nyuma aliwahi kufikishwa BASATA na Diamond na kulazimika kulipa kiasi cha milioni 600, fedha ambayo kwa wakati huo ilikuwa kubwa kwake, lakini alilipa bila kusita. So anasema kuanzia leo natangaza rasmi, sitaki mtu yoyote akitaja jina langu wakati anamzungumzia Diamond. Mimi ni mkubwa, unajua mimi ni mkubwa kuliko yeye, na nitazungumza na mwanasheria wangu awachukulie hatua. Wote wanaendelea kufanya hivyo. Ladies and gentlemen, mtu mzima Harmonize Monenga bana mwa kufunguka kwa bana, mimi sasa hivi noma na nusu, mkataba ushaisha, najua zile na Big Bro mimi naenda kumrespect, lakini sitaki mnapozungumzia zungumzia mashow yenu nini huko mnaniingizia mimi au vipi? E bana, noma na nusu ni SNM 55 kama kawa ni mzuka mbaya. So bana, Christmas nini nakuja hapo kati, tuombe amani, Mungu aendelee kuilinda Tanzania, Mungu aendelee kuilinda Afrika, Mungu bariki viongozi wote, Mungu walinde nini, wajalie hekima na busara namna ya kuongoza taifa letu, lakini Mungu ajalie pia raia wa Tanzania hususani mimi nini, tuendelee kuwa wazalendo, tuendelee kulinda amani ya nchi yetu au vipi? Noma na nusu mgoba the name Jack MC the Super Genius, tuishi mwanangu. Kodi inasemaje? Usitupige picha bila ruhusa yetu, tutakushtaki au sio? Noma.